Langu naitwa Alkarim Samdiai, ni mzaliwa hapa hapa Masakta ila ni mkazi wa Dar. Mimi juzi ndo nimekuja hapa nyumbani Masakta, nikafika hapa mida ya saa 1:30 hivi. Nikaenda nyumbani kuweka begi ili nirudi mtaani. Kwa hiyo nilipoenda kuweka begi muda kama nikatumia kama vile karibia saa 2 kasoro, nikakutana na wakati narudi ndo napandisha mtaani njiani, nikakutana na huyu mnyama, maana mimi simjui. Baada ya kukutana naye alikuwa amejiviringisha hivyo kama kiduara. Sasa mimi nikampamia, nikajua mpira, maana ilikuwa ni giza, saa 2 ilikuwa ni giza giza hivi. Nikampamia, sio kwamba kwa makusudi, yani najua kama mpira hivi nikaupamia. Baada ya kuupamia ndo akafunguka, akafunua mabawa yake. Nikaogopa, nikajua labda ni mnyama mkali. Baada ya hapo nikasogea mbali, nikamwona akiwa anatembea. Ni kama nikamfananisha, nikahisi kama atakuwa ni yeye, lakini nikaingia mtandaoni Google nikasearch, nikacheki photo za Kaka Kuona. Baada ya kumwangalia nikahakikisha, nikajua ni yeye, ndo nikachukua hatua ya kumweka kwenye mfuko, nikampeleka nyumbani. Sikumwambia mtu yoyote. Baada ya kumpeleka nyumbani nikakaa, tukalala hiyo juzi, jana muda mpaka saa 5:05 hivi nikawa nauliza watu, baadhi ya watu nawaonesha na kuwauliza. Watu wengine wakaniambia kwamba huyo ni mali asili, kwa hiyo nitakuwa umripoti serikalini ili waweze kumchukua. Kwa hiyo ndo nikakaa, nikafika muda wa saa 9 nikaamua kumripoti, nikawaambia viongozi wa serikali, wakaja nyumbani wakamwangalia, wengine wakampiga picha, ndo wakachukua hatua kumchukua na kumleta hapa. Yaani moja kwa moja nilipojua ni Kaka Kuona, maana nikajua ni mnyama ambaye ana baraka kutoka kupitia mimi. Maana nimekuja siku hiyo hiyo na kukutana naye, nikajua ni baraka. Baada ya kumuona hapo mimi nikashukuru tu Mungu, nikamchukua ili kwa kumweka sehemu salama, nikampeleka nyumbani.
Mimi naitwa Faustini Martini, mwenyekiti wa kijiji cha Masakta. Kiukweli tukio hili kwenye kijiji changu wananchi wengi wamelifurahia na wanadai kwamba hili ni jambo la baraka sana kwenye kijiji na linatokea kwa nadra sana mara moja. Hivyo wananchi wana furaha tokea jana, baada ya kuliona wananchi wanakuja wanalishuhudia, wanaliangalia. Hivyo tuna furaha sana. Baada ya kijana huyu kukutana na bahati hiyo, alimjulisha kaka yake, lakini kaka yake baadaye alifika ofisini kuja kutoa taarifa kwamba ameonekana Kaka Kuona. Basi moja kwa moja kama serikali tukaenda tukafika kwenye eneo lenyewe la tukio na tukakuta ni kweli. Hivyo tukamchukua na kumfikisha kwenye maeneo ambayo atakuwa ni salama kabisa, tukamfikisha ofisini. Hili tukio mimi binafsi nategemea baraka kupitia Kaka Kuona, kwa sababu tukitabiri kwamba labda inaweza ikatokea kitu kibaya, siwezi kukubaliana na hilo. Binafsi nategemea baraka itatokea katika mazingira haya. Lakini baada ya kumuona sisi tulimpatia vyakula, tumempa maziwa amekunywa, tukampa na unga, ndizi, tumempa na siagi. Kwa hiyo tumemchanganyia changanyia na vyote amekula. Jinsi inavyosemekana ni kwamba akila akikubali kula tayari sasa inaonyesha kwamba baraka hizo zinaweza zikakuwepo katika maeneo yetu. Lakini endapo akikataa kula chakula pia inaweza ikawa ina tafsiri vibaya. Lakini sisi tuna imani kubwa kwamba tukio hili litakuwa la baraka kwa sababu tayari ameshakula chakula cha mikono yetu.
Kama wazee sasa tunajua kwamba ni baraka kwa kwetu hapa. Inatuletea baraka, inaashiria kwamba hapa neema ipo na amani, kwa sababu tumejaribu kumfanyia mambo fulani fulani, lakini ameashiria kwamba amani ipo na baraka ipo. Sasa kwa nchi yetu inatafsiriwa kwamba nchi itaendelea kuwa na amani kama ilivyokuwa. Kwa hiyo tulie naye sasa hivi Mama Samia na ataendeleza, nafikiri ataendeleza hizo hizo malengo ya marehemu baba wetu wa taifa Bwana Magufuli. Na tumejaribu kuomba hata kiuchumi, tumempelekea kitu fulani, hela ya zamani amekwenda kunusa na kuipapasa, na hiyo inaashiria kwamba kuna hali ya uchumi, vijana wetu hapa wakazani kufanya kazi, mambo ni mazuri kwa nchi yetu.
Mimi kwa jina naitwa Yahaya Hamisi Nchida almaarufu Ustazi Mwinyi. Mimi kwa kweli kwanza kabisa na furaha kwamba tumepata baraka ndani ya kijiji chetu, na licha ya kijiji kwamba tayari tumepata ishara za nchi yetu kwamba itakuwa ni nchi ya amani, tofauti na watu ambao walikuwa wameanza kufikiria kwamba baada ya Mheshimiwa Rais Magufuli kuondoka duniani kwamba sasa nchi itayumba. Kwa hizi ni ishara, kwa sababu tumeweka silaha kwa yule mnyama, kama kutatokea jambo lolote baya, hakugusa silaha, amegusa vitu vya amani, unga, mafuta. Mafuta ni sehemu ya upako, ni sehemu nzuri.
Kwa amekula mafuta, amekula maziwa, amekula na unga. Kwa hiyo tuna hakika kwamba nchi yetu sasa iko vizuri. Samia afanye kazi kwa uhuru, kwa sababu hakuna kitakachotokea. Nchi yetu ni nchi ya amani, na mnyama huyu amekuja kututhibitishia sisi watu wa Masakta kwamba tutakuwa na amani na tutakuwa na riziki na nchi yetu kwa ujumla.
Kihistoria katika wilaya ya Hanang' aliwahi kuonekana Gidaababie kule alikozaliwa Mheshimiwa Frederick Sumaye, na wakati huo sasa Sumaye akawa waziri mkuu. Kwa hiyo tuna connect tukio la kuonekana kwa mnyama huyu na bahati, na kwa sasa nchi yetu imepata kiongozi mpya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambayo tuna hakika atafanya vizuri kwa sababu ya kuonekana kwa mnyama huyu ni ishara tosha, kwa sababu eneo hili ni eneo la nchi ya Tanzania. Kwa hiyo eneo hili linawakilisha nchi yetu.
Murho ay ma lene giza gueran wati masemer gueran waita semero gajeng tlehi samia gajeng tlehi gajeng tlehi ma semero gajeng tlehi ne muru amar ar huwan gai giza ho ar giza ho guere ar ne giza ho guere giza ho guere gai muru ama huwan loda ho semene waida semer huwan ar ile waida muso sawan ar Tanzania ro waida semer huwan giza ho huwan gajeng semeri yani ar ne